Ala kulli hal, zimekuja athari nyingi kutoka kwa salaf wakielezea juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka. Al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika kitabu Ar-Radd ala al-Marisi juzu ya kwanza ukurasa wa 214, yeye anasema fadda'a al-mu'aridu, akadai yule mpinzani, akikusudia al-Marisi, akadai yule mpingaji anaipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki yeye mwenyewe dhati yake. Sikizeni maneno haya, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashuki yeye kwa dhati yake, innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu. Si aliwaona akina Ayubu huyu kwamba hakika hapana vingine. Al-Marisi anadai huyu ni Jahmi, huyu alikuwa ni katika Jahmia huyu Al-Marisi, ndio maana hawa wamechota akida yao kwa Jahmia. Sawa. Kwa hiyo anasema innama yanzilu amruhu wa rahmatuhu, hakika hapana vingine kinachoshuka ni amri yake Allah na rehma yake, na sio yeye kwa dhati yake. Akaendelea kuzungumza mpaka akasema wa hadha aidan fi hujaji nisai wasibyani wa man laysa indahu bayan. Ni nani huyo? Imamu Darimi anasema na haya pia, haya madai ya kudai kwamba kinachoshuka ni amri ya Allah na rehma yake na si Allah kwa dhati yake, hizi ni katika hoja za wanawake, hoja za wanawake wasibian, na watoto wadogo ambao hajatamayaz bado, hawajitambui, pamoja na kwamba na wao wanathibitisha kwamba Allah yuko juu, sio? Kimuuliza mtoto mdogo hapa kwamba Allah yuko wapi, atakwambia Allah yuko juu. Maana aljaria, yule jaria alipoulizwa asema Allah fi samaa. Waman laysa indahu bayan, na yule ambaye hana hoja kama bwana Ayubu. Ukisikia mtu anasema kwamba alladhi yanzilu huwa amruhu wa rahmatuhu la yanzilu Allahu bidhatihi, basi ufahamu kwamba huyo ima atakuwa na hoja za kike au za kitoto au hana hoja kabisa, ameamua kujisemea tu. Huyu ni Imamu Darimi katika Raddu al-Marisi juzu ya kwanza ukurasa 214. Zote hizi ni raddi dhidi ya wale ambao wanakataa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashuki kwa dhati yake, na hashuki isipokuwa inashuki amri yake na rehema zake. Zimekuja akwali nyingi. Naam, akwali ni nyingi za wanazuoni, isipokuwa hizi zinamtosha. Kuna kauli ya Muhammad ibn Ahmad ibn Nasri at-Tirmidhi, kadhalika kuna kauli ya Ibn Battah katika Ibana na wengineo katika wanachuoni. Lakini kadhalika kuna kauli ya al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake ambacho pengine Ayubu anacho, Jami'u at-Tirmidhi, alipokuwa akielezea katika mlango wake aliyotaja fadhila za sadaqa, na ni hadithi ya pili katika mlango huo, babu ma jaa fi fadli sadaqa, mlango uliokuja katika kuelezea ubora wa sadaqa. Hadithi ya pili katika mlango huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yaqbalu sadaqata wa ya'khudhuha biyaminihi, hakika Allah anaikubali sadaqa na anaichukua kwa mkono wake wa kuume, mkono wake wa kulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukisema haya, huyu bwana Ayubu anasema angalia mujassimu mkubwa sana huyu, pale nilipokuwa nikitafsiri maneno ya wayaminuhu, na mkono wake wa kuume, anasema angalia huyu mujassim, yani anakasirika kweli kweli, anakaribia kupasuka tukisema hivyo. Sasa Allah anajithibitishia kwamba bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake miwili Allah imekunjuliwa, yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna anavyotaka. Sasa wewe wakataa nini? Wewe unakataa kama nani wakati Allah amejithibitishia? Sasa wenyewe wanasema hiyo mikono yake ni quwwa na sio mikono, kwa sababu ukisema ana mikono umemfananisha na viumbe. Sasa mimi nawauliza swali hawa mabwana, wao wanasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, na Allah anasikia na anaona, na haya katika maswali nitakayomuuliza. Sasa je, Allah subhanahu wa ta'ala unaposema anaona, je, viumbe hawaoni? Sisi kwani hatuoni? Ndege hawaoni? Wanyama hawaoni? Nyoka haoni? Wote hawa wanaona. Je, kuona kwao ni kama kuona kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, kusikia kwao ni kama kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio maana Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala Amewaambia maneno makali, akasema kwamba nyinyi mnapinga kwamba hamtaki tashbihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mmeingia katika tashbihi kwa kiasi kikubwa sana na mmeingia katika khilafu iliyokuwa kubwa, kwa sababu mnapopinga athar na mkampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, na mkamradi Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake, na mkakadhibisha habari zake, na mkasema kwamba Allah hashuki, na basi mtakuwa mmemfananisha tayari na Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, sababu yeye amejithibitishia na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemthibitishia kwamba yanzil. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitishia Mtume sallallahu kwamba yanzilu. Kwenye kitendo cha kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari mshamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naelewa kwa sababu gani Mtume alayhi salatu wasallam anasema yanzilu rabbuna, hakusema yanzilu amru rabbina, wala hakusema yanzilu rahmatu rabbina, akasema yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala. Akasema hivyo Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo nyinyi mtakapokataa tayari mshamfananisha Allah na viumbe, kwa sababu mmemfananisha kwamba kule kushuka kwa Allah ni kama kushuka kwa viumbe, ndio maana mkakataa. Naelewa? Sasa sisi tuwaambia kwamba kushuka kwake si kama kushuka kwa viumbe, wala kuwa kwake juu si kama kuwa kwake kwa viumbe. Ukikataa hilo tayari wewe umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala amesema katika maneno yake haya, وقد قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبه هذا من الروايات. Hakika wamesema asiyekuwa mmoja katika ahlul ilmi katika hadithi hii, yani hadithi ya jambo la sadaqa, kwamba Allah anaichukua kwa mkono wake wa kuume, na mfano wa hizi katika hadithi asema wama yushbihu hadha min arriwayat min as-sifati wa nuzuli rabbi tabaraka wa ta'ala, na mfano zinazofanana na riwaya hii katika riwayat ambazo zinaelezea mambo ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kushuka kwa Allah tabaraka wa ta'ala, kila lailatin ila samai dunya, kila usiku katika mbingu ya dunia. Qalu, wakasema hao ahlul ilmi, qad tathbutu riwayatu fi hadha, haka zimethibiti riwaya katika hilo jambo la kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mengineyo, jambo la mikono ya Allah jalla wa ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono. Kisha asema wa yu'manu biha, na zinaaminiwa hizo riwayat, wala yutawahamu, wala hazidhanishwi. Yani ukakaa ukadhania kwamba sasa ikiwa Allah anashuka anashukaje, utaki kuzidhania. Wala yutawaham, wala hazidhanishwi, hazidhaniwi hizo hadithi kwamba itakuwa ima za kweli au za uongo, au kama za kweli ni hivi, itakuwa Allah hawezi kushuka mwenyewe, au mkono wa Allah hapana, hana mkono Allah, sababu utakuwa mfananisha na viumbe. Wala yuqalu kaif, wala hakusemwi namna gani kwamba Allah ana mikono, namna gani ana mikono, Allah anashuka, anashukaje? Hakadha ruya an Malikin, kama hivyo imepokelewa kwa Imam Malik wa Sufyan ibn Uyayna, na kutoka kwa Sufyan ibn Uyayna wa Abdullah ibn al-Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak, annahum qalu fi hadhihi al-ahadith, kwamba wao wamesema katika hadithi hizi za sifat, amirruha bila kaif, zipitisheni pasi na kuleta namna. Sawa, zipitisheni pasi na kuleta namna. Wakadha qawlu ahli alilmi min ahli sunnah, na kama hivyo ndio kauli ya ahli alilmi katika ahli sunna, ahli sunnati wal jamaa, kwamba ndio kauli yao ahli alilmi katika ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ukimsikia mtu yeyote anapinga hili, ujue ima amepata zaigh, inawezekana akaa katika ahli sunnati wal jamaa lakini ametawaham kwa sababu ya vitabu alivyovisoma vya a'immatu ahli sunna ambao wamepata zaigh katika hilo, au ni mtu aliyepinda. Lakini kauli ya ahli sunnati wal jamaa qatiba, wote wamekubaliana kwamba hizi zinapitishwa kama zilivyokuja pasi na kuuliza namna gani alivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo. Amma aljahmiyatu, ama jahmiya, fa ankarat hadhihi riwayat, wao wamezipinga riwaya hizi, waqalu hadha tashbihun, na wakasema hii ni kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakara Allah azza wa jalla fi ghairi mawdi'in min kitabihi, na ametaja Allah subhanahu wa ta'ala fi ghairi mawdi'in min kitabihi al-yada, ametaja Allah subhanahu wa ta'ala katika isiyokuwa moja, isiyokuwa sehemu moja katika kitabu chake, kwa maana sehemu nyingi katika kitabu chake akataja mkono, wasam'a na kusikia, walbasara na kuona. Asema Fataawalat aljahmiyatu hadhihi alayat, wakazifanya ta'wili Jahmiya hizi ayat, fafassaruha ala ghairi ma fassara ahlul ilm, wao wakazifasiri vile ambavyo hawakuzifasiri ahlul ilmi katika ahlus sunnati wal jamaa. Waqalu, na wakasema inna Allaha lam yakhluq adama biyadihi, na wakasema Allah hakumuumba Adam kwa mkono wake. Tunafahamiana? Kwa maana ukisema mkono Allah na mkono, wanasema umemfananisha Allah na viumbe, kwa sababu viumbe pia wana mikono. Tunafahamiana? Kumbe wao ndio wamemfananisha, kwa sababu wametaka kudhanisha au kudhania kwamba mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mikono ya viumbe. Waqalu inna ma'na al-yadi ha huna al-quwwa, na wakasema kwamba hakika maana ya al-yadi hapa ni al-quwwa, ni nguvu. Al-Imam at-Tirmidhi waqala Ishaq ibn Ibrahim, na amesema Ishaq ibn Ibrahim, inma yakunu at-tashbihu idha qala yadun kayadin, hakika inakuwa tashbihi. Anatafsiri maana tashbihi ni nini? Inakuwa maana tashbihi ni kusema yadun kayadin, mkono ni kama mkono. Maana yake ni nini? Kwamba wewe ukisema hivi mkono wa Allah ni kama mkono wangu, hiyo ndio maana ya tashbihi. Tunafahamiana? Au mithlu yadin, au ni mfano wa mkono, yani mkono wa Allah ni mfano wa mkono wa viumbe. Au sam'un ka sam'in, au ukisema kusikia kama kusikia, yani kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwa viumbe, hapo hiyo ni tashbihi. Au mithlu sam'in, au ukasema ni mfano wa kusikia kwa viumbe, hapo utakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qala sam'un ka sam'in au mithlu sam'in, atakaposema mtu kusikia kama kusikia au mfano wa kusikia, yani kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwa viumbe, fahadha tashbihu, hiyo ndiyo tashbihi, hiyo ndiyo tashbihi. Ukisema hivyo utakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idha qala kama qala ta'ala yadun wa sam'un wa basarun, ama akisema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkono, kusikia na kuona, wala yaqulu kaif, na akasema akusema kaif, yani namna gani, kwamba ukusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono namna gani, ukawa ukusema hivyo. Wala yaqulu mithlu sam'in, na akawa akusema mfano wa mkono. Wala kasam'in, wala si kama kusikia, sawa. Wala kasam'in, wala kusema kwamba kama kusikia, yani kusikia kwa Allah kama kusikia kwa kiumbe. Fahadha la yakunu tashbihan, hii haiwi ni tashbihi. Wewe ukisema hivi Allah subhanahu wa ta'ala lahu yadani, ana mikono miwili. Allah subhanahu wa ta'ala lahu sam'un wa lahu basarun, ukamthibitishia Allah kila alichokithibitisha bila kusema kaif au bila kusema kwamba yaduhu kayadil makhluqin, mikono yake ni kama mikono ya viumbe. Ukiwa hukusema hivyo, wewe hujafanya tashbihi, bali umemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kumfananisha na viumbe, na umekithibitisha alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa kama qala ta'ala, na hivyo ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi, katika kitabu chake, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa kitu chochote mfano wake Allah, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Kwa hiyo amejithibitisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukithibitisha ukawa hukufananisha na kitu kingine katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe unaambiwa wewe umepitisha yale maandiko kama walivyopitisha salafu salih, na huo ndo msimamo wetu sisi as-salafiyun. Kwa hiyo wewe Ayubu unapokaa ukatutuhumu ukasema, unaposema bidhatihi, unaposema Allahu fawqa al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, basi umemfananisha na viumbe. Sisi tukwambia wewe umesema uongo na umetuzulia. Umetuzulia sisi ahlus sunnah wal jamaa hatusemi hivyo. Hii ni mabhath ya an-nuzul liman alqa as-sam'a wa huwa shahid. Ama yule ambaye hazimtoshi nusus wala adilla wala aqwali za salafu salih wala aqwali za aimmatul huda, huyo hatuna dawa yake sisi. Kama Ayubu ameamua kufanya upinzani ili aonekane mtandaoni huko, aonekane kwamba na yeye yumo, anaweza kuleta mabishano na upinzani, shauri yake na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ma alaina illa albalagh. Lakini tukamwambia Ayub kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tuwatume wajumbe. Wewe Ayub, ujumbe ushakufikia, Na barahini zimekufikia. Sasa wewe unachokisubiria sasa baada ya hapo ni Allah kuhukumu baina yetu kwa haki na uadilifu. Lakini sisi wallahi tumefikisha, na Allah ni shahidi juu ya hilo. Allahumma shahad, Allah shuhudia kwamba Ayub tumemfikishia bayan, na kadhalika wale walio mfano wake tumewafikishia bayani hii, wale watakaosikiliza sauti zetu hizi, kwamba tumewafikishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazifanyiwi ta'wil, zinapitishwa kama zilivyokuja, vile walivyoelewa Waarabu kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, ay ala wartafa. Hawakuanza kumhoji Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa kwani yukoje huko juu? Wao walielewa moja kwa moja kwamba hapa anapozungumziwa anayezungumziwa ni Allah subhanahu wa ta'ala na si kingine. Kwa hiyo hawakuanza kuhoji maswali kwamba yukoje huko juu, sasa itakuwa hapana, itakuwa sio dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo hakulifanya salafu salih. Adhin. Naam. Kwa hiyo hasil ya mazungumzo yetu kumwambia huyu bwana Ayubu mropokaji kibwengo, akiwa amejiita hilo jina, amejiita yeye, amesema umeingia msitu wa vibwengo, kwa maana bwana Ayubu ni kibwengo. Wala sijamzulia katika hilo kama sana anavyotusulia kwamba masalafi wa hovyo hovyo. Sisi tunajinasibisha na salafu salih, sio kama yeye anavyojiita kwamba ni mshafi. Unajua kuna mambo yanatatiza, labda nieleze kwa kiasi kidogo. Kuna mambo watu wakizungumza, hawa salafiyun, salafiyun, salaf jadida, masalafi jadida hawa. Hizi ni tuhuma za uongo, lakini hiyo ni sunna ya wale kuanzia huko nyuma walikuwa wakisema hivyo hivyo wakitukana. Yani mambo ni shani ya watu wa bid'a, wala msilishangae. Sasa bwana Ayubu yeye anajiita ni katika Shafiia, sio? Kwani yeye ni Imamu Shafi'i? Yani wewe mfano ukisema ana Shafi'iyun, wewe kwani utakuwa Imamu Shafi'i? Au ukasema ana Malikiyun, kwani utakuwa ni Imam Malik? Au ana Hanafiyun, wewe utakuwa Imamu Abu Hanifa? Au ana Hanbaliyun, utakuwa ni Imamu Ahmad bin Hanbal? Aljawabu la. Je, ukisema ana salafiyun, utakuwa ni salaf? Aljawabu la. Ile ni nisba. Ndio maana nikamwambia siku ile ya mwanzo nikasema sijui kama maana ya salaf salafiyun, anajua kwamba sisi tunaposema mimi salafi, kwa sababu kuna salaf na salafiyun. Sasa yasikuchanganye hayo Ayubu kwanza salafi wa hovyo hovyo, hawa masalafi hawa hovyo hovyo. Sisi tunajinasibisha kwa salafu salih, ndio maana tunajiita salafiyun, kama wao wanavyojiita Shafi'iyya, kama mnavyojiita nyinyi Shafi'iyya, sawa? Hali ya kuwa nyinyi sio Imamu Shafi'i. Sana sisi tuambie hawa Shafi'i ovyo hovyo, sio? Mambo hayaendi hivyo. Kwa hiyo sisi nantasibu ila salafi salih, sisi tunajinasibisha kwa salafu salih, ndio maana tunasema sisi salafiyun. Kwa hiyo mtu kuja kusema salafi hawa salafi jadida hawa, huyo mrongo, sawa? Kama alivyosema ana wazimu, sawa? Hana akili huyo. Ukimsikia mtu anasema hivyo ujue huyo kaathirika na watu wa bid'a. Au ukisikia mtu anasema salafi wa hovyo hovyo kama Ayubu, ujue huyo hana akili, hajitambui, na wazimu. Sikia anasema hivyo. Sasa usitaki kuchanganya mambo, na wala matusi hayana faida katika mjadala huu, kwa sababu yeye matusi ni mengi kuliko hoja. Akianza kuzungumza kafiri huyo, makafiri hao, kadha na kadha, lete hoja za msingi, acha matusi. Kama sisi tunapokuja, maana anasema hapa vitabu tu, vitabu tu. Sasa mimi nikutajia hapa ni makaratasi, si vitabu hivi tena, vitabu vya waliotangulia huko nyuma. Na mimi sikukunukulia hapa Ibn Baz wala nani Ibn Uthaymeen wala Al-Fawzani wala Rabi' wala Abdul Muhsin Al-Abbadi wala Ubaid al-Jabir wala Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, sikunukulia hata mmoja, wala Albani usiyempenda, sijakunukulia mimi. Nimekunukulia wanawazuoni waliotangulia. Sasa wewe unatakiwa ujibu hoja kwa adilla zilizothibiti kutoka kwa salafu salih. Usituletee porojo katika maiki kawa wanapiga watu kelele asubuhi, wanakereka. Nilikwambia siku ile kwamba watu inasemekana wale wanawake wajawazito wengine watapika kwa sababu maneno yako machafu, kwa vile usivyokuwa na adabu, kazi kutukana tu. Na hiyo ndio wanaofurahi wao, wanataka kazi yao wale katika mjadala, wanataka kutukana ili wao ukifika uanze kumtukana, alafu toke nje ya reli, muache kile mnachokijadili muanze kutukanana. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi alhamdulillah tumelelewa katika malezi bora. Wewe unadai kwamba umelelewa na mashehe zako, adabu, uongo.
Mashekhe zako wawasingizia. Sasa mashekhe zako si hatuyasikia wanasema hayo, we mropokaji. Kama wamekulea katika misingi ya sawa, basi we ni kisoi, husikii. Ikiwa wamekulea katika misingi ya sawa alafu mtu ni wewe, basi usikii, ni kisoi wewe, kwa sababu watukana, wakufurisha watu bila misingi ya kiilmu, waamua kuropoka ropoka tu. Sasa hili ni tahadhari kwako, inatakiwa utahadhari na ufunge mdomo wako. Kama huna la kuzungumza, wewe kafundisha vitabu vyako vya madhehebu, fundisha vitabu vya nahwu, watu wafaidike kama unavyodai kwamba wanakaa vibarazani, alhamdulillah Sumbawanga huko si wapi, ananipigia simu kwamba tunafaidika bana alfajiri, tutachukua vitabu vyetu aka barazani. Watu gani wa kusoma hao? Yani matusi tu, kama anasema hawa wanafunzi tuliokuja hapa ni mabroiler, wale kuku wa kisasa wale twapelekwa tunavyotaka. Kwa hiyo kuku wa broiler huwa yeye ana adabu, sawa. Ama kuku wa kienyeji hawa hawezi kukaa chini kusoma. Kwa hiyo mabroiler napelekwa tu. Hasadan min indi nafsi, uhasidi unamsumbua yule kijana. Na wewe kusanya, waite hao wa wapi kule Tabora waliokupigia simu, mwambie njoo usome kwangu mimi na markazi hapa. Na wewe alikupigia simu wapi huko, anasema sehemu mbalimbali wamempigia simu. Waite waje usomeshe, tuone kama utasoma kwako, kama hatakukimbia kesho na kesho kutwa. Kwanza ukisikia maneno kama haya tu, kesho wanakukimbia wewe. Naam. Sasa baada ya hayo kuna maswali ya Bwana Ayubu mropokaji, aropoke tena. Hajanijibu swali hata moja. Nimebatilisha hoja zake zote alizokuja nazo, na nikamwambia misingi yake ni mitatu katika hoja na zote ni batili. Kwa hiyo asilete misingi tena, akija aje upya. Yaani wewe ukianza kesho Jumamosi, sababu ulisema utaendelea, anza kule mwanzo kule, alafu anza upya. Wale wanazuoni wale usiwalete tena, anza wengine tuwasikie ambao hawajakhalifu ijma' ya salaf, tuone kama wamepita kama wewe. Sasa usituletee tena wanazuoni wako hapa. Kwa hiyo wewe kesho ukija asubuhi ukianza alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa, anza sasa bwana Jamada, leo nimekuja upya. Yale ya nyuma futa yale, fanya kama ni habaa manthura, alafu uanze upya mjadala huu. Na wallahi wa billahi huwezi. Allah ni shahidi na kadhalika waumini ni mashahidi, na wale wanatusikiza ni mashahidi kwamba wewe huwezi mukawama wa hujaji. Alafu wataka mjadala, asema ataka mjadala na huyu Jamada huyu nikae naye tuwe watu watano mpaka watano au 15 kwa 15. Sitaki ushabiki wa watu wengi. Unajua ukishaona watu wengi unaweza mambo hoja zikakupotea. Na nini wewe? Kwani mijadala inakuwa na watu 15? Lakini sisi hatuwezi kukaa mjadala na mtu kama wewe. Na sisi tukizungumza haya twajadiliana na wewe, lakini tunataka kuthibitisha madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika sifat za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wanufaike wengine, ijapo wewe huwezi kunufaika. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa Makuraish wakamkataa baba zake, baba mdogo zake wale, na aliwabainishia, na hakuna mbainishaji aliyebora kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepita juu ya ulimwengu huu, lakini hawakumkubali, na wao walikuwa na shubuhati zao na walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ije iwe mimi kwako, we pinga tu, sema utakayosema, tukana, fanya nini, kejeli kwamba watu wa bara hawa, kila mtu anakuja kusema sema tu hapa, wataka useme wewe kwa sababu ni mtu wa mjini hapa. Halitokusaidia chochote hilo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswali niliyomuuliza Ayub inawezekana yakawa yana muonekano mwingine na wajihi mwingine baadhi yake, lakini kwa ajili ya kuyajazia nyama kwamba ayajibu maswali haya. Swali la kwanza nilomuuliza siku ile, nilimuuliza hivi: je, swali la kwanza hili, je, baada ya kuletewa hoja hizo au hoja hizi zenye nguvu zinazovunja mashiko yako ya batil, bado unashaka kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi kwa dhati yake? Na je, una hoja na mashiko kutoka kwa salafu salih yanakuunga mkono au zinazokuunga mkono? Inatakiwa atujibu swali hili. Hasa wewe ulikuwa unatakiwa ukija udili na maswali haya, usianze kuzunguka kutafsiri hizo aya, sababu yeye alikuja kwenye aya akasema jamaa asipokuwa na haya akazipita hivi hivi kavu kavu, kama vile hasomi vitabu vya ahlul ilm. Vitabu vya ahlul ilm ukivisoma utakuta ametanguliza ayat, kisha ahadith, kisha akwali za salaf. Na mimi ndio mwendo niliokwenda nao katika kumjibu huyu bwana. Yeye anasema nikazitafsiri kavu kavu kama ninavyotaka mimi. Sasa mimi sitafsiri na kauli za salaf.
Sasa wewe una mashiko yoyote katika madai yako? Na je, umekubali hoja tulizokupa? Swali la pili, je, uliposema fauqa ibadihi, tunakuganda bado hapo. Uliposema fauqa ibadihi panakusudiwa kabla ya mbingu kama ulivyodai. Je, jambo hili ni la kweli kwamba liko hivyo? Maana yeye katika madai yake mkimsikiliza audio ya kwanza anasema hivi, Jamada yeye ile mara ya kwanza ile anasema fauqa ibadi, akijibu ile khutba ile kwamba fauqa ibadihi, kwamba wa huwa alqahiru fauqa ibadihi, kwa sababu fauqa ibadihi inakuwa ni kabla ya hapa, kabla ya mbingu. Sawa? Nikamwambia hivi katika kumjibu kwamba wewe, kwa hiyo inapokuja ibad wadhani kwamba ni wanadamu tu. Tena katika maneno yangu nikasema au labda amesahau, amewasahau majini pia. Kia katika mazungumzo yangu nikamwambia hata sasa na malaika pia, zingatia pia hiyo, na malaika pia. Sikiliza audio yangu ile majibu ya kwanza, audio yangu ya kwanza ile namba A, kuanzia dakika ya 18 mpaka 20, nilimwambia hivi, sasa bwana Ayubu, au sasa na malaika pia ni ibadullah bwana Ayubu. Nilimwambia hivyo kwa maana hao wanadamu, majini na malaika wote ni ibadullah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye alipokuja akasema fauqa ibadi, ukisema fauqa ibadi kwa ufahamu wake mchanga akasema ni kabla ya mbingu, ndio maana nikamwambia na malaika pia ni waja wa Allah. Sasa arudi atujibu, je, bado na msimamo huo huo kwamba fauqa ibadihi liko hivyo hivyo kwamba ni kabla ya mbingu? Ajibu swali hili. Hatolijibu kwa sababu anapenda ushabiki na anapenda ubishi, lakini akilijibu atakuwa amejikosoa kwamba kumbe mimi ufahamu wangu wa kwanza ulikuwa mbovu, na atakubali kwamba hapa nimemfundisha. Je, herufi ya fi, swali la tatu hilo, je, herufi ya fi inakuwa na maana ya dharfia peke yake kama ulivyodai? Je, herufi ya fi inakuwa na maana ya dharfia tu kama ulivyodai bwana Ayubu? Kwa sababu yeye alisema hivi, kwa sababu maana ya fi na fauqa na ala ni tofauti. Ukisema fi, ile maana ya fi na maana ya ala ni tofauti. Kama kusema ana fil masjidi au nahnu fawqa al masjidi, na kusema nahnu fawqa ana fil masjid au nahnu fil masjid, na kusema nahnu fawqa al masjid, hizi ni maana tofauti. Naelewa? Hapa hajaingia kwenye kutafsiri fi amintum man fi sama, wala alikuwa hajaingia kutafsiri katika fauqa ibadihi. Yeye alikuwa anaeleza maelezo ya watu wa nahwu wanavyojua na watu wa lugha wanavyojua kwamba fi na fauqa na ala hizi ni maana tofauti. Mimi nikamwambia hapana, hii fi mara nyingine huwa inakuja kwa maana ya isti'la na ina zaidi ya maana hizo unazozidai wewe, ina maana 9 mpaka 10 fauqa hii fi. Na hapa aamintum man fi samaa inakusudiwa ala samaa, na ushahidi ni vile walivyoitumia wanawazuoni tokea wakale mpaka waliowafuata salaf, wanatumia hizo ayat aamintum man fi samaa katika kuthibitisha kwamba Allah yuko juu. Huo ni ushahidi tosha wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayekusudiwa kwamba aamintum man fi samaa, je, mmejiaminisha nyinyi na yule ambaye yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala? Nikamwambia hivyo. Sasa alipokuja kujibu akanya talbisati, jana talbisi nyingi hapo, akasema sisi twajua kwamba fi ina maana nyingi. Kwanza akanipinga kwamba kile kitabu alichokisema Al-Badru Tali kwanza sio cha lugha. Sasa kutokuwa cha lugha ndio kisielezea haya maneno. Wewe ungesema haya maneno hayamo, usianze kuwakwaza watu wanaokusikiliza. Wewe sema hivi, haya maneno hayamo, Jamada kazua. Usiseme hivi kwanza hiki kitabu sio cha lugha. Tunaelewana ninachokizungumza? Au useme Shudhuru Dhahabi sio cha lugha, useme hayamo. Au katika Mughni Labib hayamo. Inatakiwa uthibitishe hivyo. Hilo la kwanza. Lakini yeye akaja akajifanya kana kwamba alikuwa anajua kabla ya hapo kwamba hiyo fi ina maana nyingi, lakini hapa kwenye aamintum man fi sama tujalie ina maana 900, 9,000, sio 900,000, sio ngapi, lakini fi ya hapa maana yake ni dharfia, kwa sababu ya ubishi. Ndio ile wanasemaje, anzun wala utwara. Bwana mmoja nakupeni kisa, huyu bwana na ubishi huyu. Kulikuwa kuna watu wawili wanabishana kwenye vumbi, kuna vitu vinapigana, vumbi limetimka. Huyu bwana akamwambia, yule bwana anasema yule sio kunguru, Ni mbuzi. Huyo akamwambia hapana, ni kunguru. Ah bwana, mbuzi. Bishana bishana, mwisho yote prrrr, ile ndege akaruka. Ile bwana akasema anzun wa intwara, huyo ni mbuzi tu, hata kama karuka, yaani hata kama karuka huyo ni mbuzi tu. Ndio ubishi wa Ayubu sasa, anzun wa intwara. Kwa hiyo atasema fi hapa hapa, hii fi hata iwe maana 9,000 900,900, lakini fi hapa ni maana ya dharfia. Alafu akajifanya eti alikuwa anajua kwamba kuna maana zaidi ya hizo. Mimi nasema alikuwa hajui. Kama angekuwa anajua angetufafanulia siku ya kwanza alipokuwa akinipinga. Yeye angesema hivi, ile maana ya fauqa, ilikuwa maneno yake aseme hivi, ile maana ya fauqa na fi na ala, fi mara nyingine huwa inakuja kwa maana ya ala, lakini hapa haikusudiwi hivyo, lakini yeye hakusema hivyo. Tunaelewana eh? Swali la nne, je, ulipodai kuwa sisi, na hili swali hili nitawaambia baada ya kulisoma. Je, ulipotuambia sisi, ulipodai kuwa sisi tuna itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, narudia swali hili kwa maslahi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anasema ana matako, alisema hivyo, wa subhanahu wa ta'ala amma yaqul uluwan kabira. Una ushahidi juu ya hilo kwamba sisi tuitikadi hivyo, tuitakidi hivyo sisi bwana Ayubu? Ili swali usipolijibu, sisi tukahasimiana nawe mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani usipolijibu hili swali kwa insafu na uadilifu, swali la nne, ulipodai kwamba sisi tunaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana kile kinacholazimu kukaa, basi tutakasimiana na wewe mbele za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, na utajibu swali hili mbele za Allah jalla wa ala. Kwa hiyo ni lazima ulijibu na ujibu kwa hujja. Ukishindwa sema hili niliwasingizia na nyinyi hamna itikadi hiyo. Kwa hiyo hili ajiandae kuhasimiana na sisi mbele za Allah jalla wa ala kwa kutusingizia kwamba sisi tunaitakidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana kile kinacholazimu kukaa. Kwa hiyo awe makini katika mazungumzo. Na maana kaambia huyu jamani mropokaji sana, ajiropokea tu hadhayan, sawa, aropoka ropoka tu yeye. Swali la tano, je, unaposema Allah yuko pale alipokuwa kabla ya kuumba viumbe na kabla ya kuumba sehemu, una dalili yoyote au umeamua kufuata maneno ya watu wa batil? Kwa sababu anasema Allah yuko pale alipokuwa kabla ya kuumba viumbe. Lete ushahidi, atupe ushahidi na adilla, ima maneno ya Allah au ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kauli za salaf. Na haya hawayasemi isipokuwa kutaka kupinga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala laisa lahu makan. Tunafahamiana? Na sisi tumeona kwamba sisi hatujui kwamba Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba hivyo viumbe. Na yeye akisema hivi kwamba kabla ya kuumba makan amempa Allah subhanahu wa ta'ala kuchanganyikana na viumbe, kwa sababu hiyo ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa yake wala sio kiumbe. Na hiyo ndio itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa. Hilo natakiwa mlifahamu. Sasa mtu anasema sasa hiyo ulu ya Allah ni nini? Sio kiumbe hicho. Chukua kanuni, kila sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kiumbe. Kisikia ulu Allah subhanahu wa ta'ala, ulu dhat, ulu al-qahri.